Haleluya! Mikono miwili iende juu, shujaa. Shujaa mmoja aseme amen. Shujaa mmoja aseme amen. Mwanaume na mwanamke aseme fire. Sema hii ni saa ya familia yangu kugeuzwa tena. Hebu tuende namna hii, mtatupa wimbo familia zetu zianze kuenea kaskazini, twende kaskazini, twende kusini, mashariki, magharibi, pande zote familia iende. Twende kazi, twende kazi. Sema Roho Mtakatifu, ni siku ya pili, gusa familia tena, kuna jambo jipya tena kwa ajili ya familia yangu. Hebu zungumza naye, zungumza naye, anaitwa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, familia yangu inakuhitaji tena. Roho Mtakatifu, familia yangu inakuhitaji tena. Roho Mtakatifu, wewe peke yako ndio unayeweza kututoa pale mahali. Wewe peke yako ndio unayeweza kututoa pale mahali. Roho Mtakatifu, omba maombi binafsi, omba wewe binafsi, taka mguso binafsi, taka mtembeleo binafsi, taka mgeuko binafsi, taka neema binafsi, taka mguso binafsi. Omba binafsi, mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo, fanya jambo tena kwenye familia yangu, iguse familia yangu tena, itembelee familia yangu tena, iguse familia yangu tena, itembelee familia yangu tena, iguse familia yangu tena, iguse familia yangu tena, itembelee familia yangu tena, iguse familia yangu tena, iguse familia yangu tena. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, itembelee familia yangu. Roho Mtakatifu, gusa familia yangu. Roho Mtakatifu, gusa familia yangu, itembelee familia yangu. Fanya jambo kupitia neno, kupitia sauti yako. Tuma neno la familia yangu, tuma neno la familia yangu, tuma neno la uchumi wa familia, tuma neno litakalosababisha uhuru wa familia yangu. Kila kifungo kwenye familia yangu, kila uchawi ukatiliwe mbali jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unaipenda familia yako, mpe Yesu makofi ya nguvu. Kama unaipenda familia yako, makofi ya juu. Kama unataka familia iwe juu, mpe Yesu makofi ya juu. Mahali mikono yako itafika ndipo familia yako itafika. Hebu mpe Yesu makofi ya juu. Iweke familia yako pale juu. Uchumi wa familia uwe pale juu. Elimu ya watoto uwe pale juu. Biashara ya familia iwe pale juu. Kilimo cha familia kiwe pale juu. Ujenzi wa familia uwe pale juu. Kazi za mikono, uchumi wa familia, kiroho cha familia iwe pale juu. Haleluya. Naomba uketi, mtu wa Yesu. Haleluya, haleluya. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya tano, ya pili. Amen. Naamini leo ni siku yetu ya pili, na kwa sababu ya hali ya hewa unahitaji kupewa pongezi kwa sababu bado haukuzuilika. Haleluya. Amen. Naamini Bwana ataenda kufanya jambo, na usitumie hali ya hewa kuchelewa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuendelee na somo letu kuu. Tuna somo moja tu ambalo linaitwa kukatilia mbali uchawi dhidi ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. So ni mwendelezo. Nilifikiri leo tungeanza kudili na aina kuu ya uchawi ambayo inaitwa maneno yaliyowahi kunenwa kwenye familia, lakini tutamalizia kipande kidogo kwa sababu ya time. Kesho tutakuwa na kazi moja kwenye uwanja, kuteketeza na kuharibu maneno ya uovu yaliyowahi kutamkwa kwenye familia yako. Haleluya. Usije ukafikiri nimehama, hayo maneno ndiyo uchawi. Kwa hiyo kesho tutaangalia jinsi maneno Yanavyofanyika uchawi na yanavyoweza kutesa na kuzuia familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kukatilia mbali uchawi dhidi ya familia yangu. Uhuru wa familia huwa haujitokezi, huwa unasababishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza hivyo. Uhuru wa familia huwa haujitokezi, huwa unasababishwa. Kwa hiyo hakuna siku familia itajikuta iko huru bila mwanamke na mwanaume mmoja kuamua kupigania uhuru wa familia. Na hii ndio sababu kuu kwa nini kwenye Ezra 10:4, Ezra 10:4 anasema inuka kwa sababu shughuli hii inakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye Isaya sura ile ya 60 na mstari wa kwanza hadi ule wa pili, Isaya 60:1-2 anasema inuka kwa sababu nuru yako imekujilia. Kwa hiyo uhuru wa familia huwa haujitokezi, huwa unasababishwa. Hakuna kitu cha thamani kinachookotwa. Ndio maana ni rahisi sana kuokota jiwe pale barabarani, lakini si rahisi kuokota tanzanite kwa sababu ni ya thamani. Tukumbuke jana nilisema kwamba familia yako kwa Mungu ni ya muhimu mno, kwa sababu familia yako ilianza kabla ya kanisa. Kwa hiyo familia yako ni moyo wa Mungu. Na eneo ambalo linapaswa kuwa na amani, eneo la kwanza si ofisi, eneo la kwanza ni familia, kwa sababu familia ikivurugika, maana yake hautapata amani tena. Na hakuna sehemu ambayo unatumia muda mwingi kukaa kama kwenye familia. Ofisini utatumia masaa 8, 9 au 10 ikizidi, lakini muda mwingi, sehemu kubwa ya maisha yako huwa inatumika kwenye familia. Kwa hiyo kwenye ufahamu wa Mungu, Mungu anataka familia yako iwe mbingu ndogo hapa duniani. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni familia yako kuwa mbingu duniani. Na ndio maana unasikia huduma inaitwa Mbingu Duniani. Maana yake inalazimisha familia yako kuwa mbingu hapa hapa duniani hata kabla ya kwenda mbinguni. Unaweza ukasema hii inawezekanaje? Yesu akiwa hapa duniani alisema aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni icon ya mbingu. Ukitaka taarifa za mbinguni unamgusa, na kila atakayeiona familia yako baada ya leo ameiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ningekuwa ni mimi ninayeandika, ningeandika familia yangu ni mbingu hapa hapa duniani. Haleluya. Familia yangu ni nini? Ni mbingu hapa hapa duniani. Lakini sasa kwa sababu ya uchawi, adui amebadilisha familia, zimekuwa civil war center, mahali pa vita. Huyu ana silaha, mama ameweka kisu chini ya godoro, baba nyuma mlango ameweka nondo, mtoto kwenye kiuno amening'iniza manati. Kwa hiyo adui amevuruga familia, zimekuwa ni civil war center, kwa sababu tulisema jana kwamba kazi ya uchawi ni kupindisha, ni kukanusha mapenzi ya Mungu kwenye familia zetu. Tukumbuke tuliona jana kwenye Isaya 8:18, wewe na watoto mliopewa ni ishara ya wema, si tu kwenye nyumba yako, si tu Tanzania, lakini duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ulichozaa ni ishara na maajabu kwenye isayari. Kwa hiyo familia yako lazima uipiganie ili iwe na amani, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yako unaitumia kwenye familia. Unaweza ukasafiri wiki moja, unaweza ukaenda porini hata mwaka mzima, unaweza ukaenda Ulaya mwaka mzima, lakini bado utarudi tu kwenye nyumba yako. Kwa hiyo maisha ya mtu yako connected na familia. Sawa sawa, mtu wa Mungu. Na ndio maana shetani anagusa, kwa sababu anajua hata chanzo cha kanisa ni familia. Ibada njema huwa haianzii madhabahuni, ibada njema huanzia wapi? Huanzia nyumbani. Kwa hiyo familia yako ndio shina, ndio chanzo cha kanisa, ndio chanzo cha taifa. Kwa sababu Mungu hakuwahi kutengeneza taifa, alitengeneza tu familia, alitengeneza tu ndoa. Kanisa ikatokana na familia, taifa likatokana na familia. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba familia ndio genesis, ndio mwanzo, ndio shina, ndio chanzo cha kila kitu ambacho tunakiita kanisa, taifa na yale ambayo tunayaona ni makubwa yametokana na familia zetu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:10 hadi 12, naomba ile andiko tunaweza tukasoma. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 na mstari wa 10 Hadi 12. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 10 hadi 12.
Neno la Mungu linasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Biblia inasema asiwepo anayeloga, asiwepo mwenye uchawi kwenye boma, kwenye familia. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba Biblia imekataza uchawi. Biblia imekataza uchawi kwa sababu Mungu anajua penye uchawi pana machozi, penye uchawi pana anguko, penye uchawi pana ufukara. Kwa hiyo Biblia inasema vizuri sana kwamba kwetu kusiwepo uchawi, kwa sababu uchawi huambatana na maovu yote. Unanielewa mtu wa Mungu? Uchawi unapopata nafasi kwenye maisha yako, maana yake chanzo cha mabaya kimepata nafasi kwenye maisha yako. Tukumbuke vizuri nilichokisema jana kwamba uchawi ndiye mama wa mateso, uchawi ndiye chanzo kikuu, uchawi ndiye mama wa mabaya. Kwa hiyo unapoona mabaya mahali ni matokeo ya uwepo wa uchawi. So mabaya yote tusiyoyapenda ni matawi ya mti mmoja ambao unaitwa uchawi. So kudili na uchawi ni kudili na chanzo na vyanzo vya mateso. Kudili na uchawi ni kutatua mateso jumla jumla. Kudili na uchawi ni kudili na chanzo, kwa sababu yale yote mabaya tunayaona ni matawi ya mti, ni matawi ya mti ambao unaitwa uchawi. Kwa hiyo uchawi ndiye mama wa mateso. Huyu Mungu anayesema kwamba asiwepo alogae ndiye aliyebariki taifa la Israeli mpaka leo linatembea na hizo baraka. Lakini kabla ya Mungu kutajirisha Israel, alitangulia kwanza kudili na uchawi. Ndio maana kwenye Mika 5:12, Mika 5:12 alisema nitakatilia mbali. Kwa sababu lilikuwa ni agano la kale, Mungu ndiye aliyechukua jukumu la kukatilia mbali. Lakini kwenye agano jipya alipofufuka akasema mbinguni sintaenda na mamlaka, na wapatia nyie haya mamlaka ili muwe na uwezo peke yenu muweze kukatilia mbali uchawi, na atakayeniamini mimi hata zaidi ya yale ambayo niliyafanya hatayafanya. Kwa hiyo kwenye agano jipya jukumu la kuamua uhuru limewekwa kwetu. Unanielewa vizuri? So ni maamuzi yako wewe kuwa mtumwa au kuwa mtawala. Mika 5:12. Kitabu cha Mika sura ile ya 5 na mstari wa 12. Tulisoma ile andiko jana kwamba Mungu anasema nitakatilia mbali kila uchawi na hautakuwa tena kwenye mkono wako. Sasa Mungu aliposema hivyo, sasa utajiri ukapata nafasi kwa Israel. Yakobo kwenye kitabu cha Hesabu 23:23, Hesabu 23:23 anasema hautakuwepo tena uchawi. Na mpaka leo tunasoma Israel kama taifa lililobarikiwa, kama taifa tajiri. Kule kuna ukame Middle East, lakini licha ya ukame, licha ya kiangazi, matunda yanaendelea kule mahali. Kilimo cha matunda hakiwezi kikapigwa na kiangazi kwa sababu ni taifa lililobarikiwa, lakini baraka ilichukua nafasi baada ya Mungu kudili na uchawi. So bila kudili na uchawi, mambo mema hayawezi yakapata nafasi kwenye maisha yako. Bila kudili kwanza na uchawi, mambo mema hayawezi kuchukua nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni lazima tudili kwanza na uchawi ili mambo mema yakujilie. Kwa nini tumefanya kongamano hili mwanzoni mwa mwaka? Ni ili mwaka huu mambo mema ambayo yalikuwa hayajatokea kwenye familia yako yakatokee katika jina la Yesu. Yakatokee katika jina la Yesu. So kama ukifanya maombi haya ukiwa serious, tegemea mambo mema kwenye familia yatabisha hodi katika jina la Yesu. Kutoka 22:18 tusomee. Kitabu cha Kutoka sura ile 22 na mstari wa 18. Kutoka 22:18. Tumeona kabisa kwamba Mungu hahitaji uchawi uwepo karibu na familia, kwa sababu uchawi kazi yake ni kunyima watu raha, ni kunyima watu pumziko. Kutoka 22:18.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Naomba urudie tena.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Hii inaonyesha dhahiri kwamba Mungu ana uadui na uchawi.
Kwa sababu Mungu anajua penye uchawi lazima uonevu utakuwepo. Kwa hiyo uonevu unaopitia ni matokeo ya uchawi. Kilio unachopitia ni matokeo ya uchawi. Maanguko unayopitia ni matokeo ya uchawi. Na Mungu anasema kwamba si tu kwamba uchawi usiwepo, lakini na mwanamke mchawi afanye nini? Aziishi. Mbona hutaki kusema? Au wewe ni miongoni? Mbona hutaki kusema? Wachawi wanaweza wakadhoofisha madhabahu iliyokuwa na karama, iliyokuwa na vipawa, iliyokuwa inafungua watu. Na ndio maana jana nilikupa andiko la Matendo ya Mitume, nafikiri ilikuwa ni 8, kwamba uchawi ulipindisha Injili. Kwa muda mrefu watu walishangazwa na uchawi. Biblia inasema aliwadanganya kwa muda mrefu sana. Uchawi unapopata nafasi, iwe ni kanisani, I say kusudi la Mungu linahamishwa. Yaani madhabahu iliyokuwa inakomboa watu, madhabahu iliyokuwa inahubiri Injili, inahama kuhubiri Injili, inaanza kusifia matajiri. Hiyo ni kazi ya uchawi, kwa sababu jana tuliona kwamba uchawi kazi yake ni kupindisha kusudi la Bwana. Ndio maana kuna kanisa lilianza vizuri, kuna huduma ilianza vizuri, lakini ghafla ikahama, ikaanza kuzungumzia miradi, ikaanza kuzungumzia project, ikaanza kusifia wenye fedha. Hii ni kwa sababu uchawi unapopata nafasi mahali, number 1, unabadilisha kusudi, unatoa madhabahu kwenye focus. Na kinachomshikilia Mungu madhabahuni ni kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu likiwekwa pembeni, Mungu naye anakaa pembeni, madhabahu inabaki ikiwa na Mungu mwingine. Mbona hapo umebadilisha sura? Sina shida na kule ulikotokea, sema amen. Naomba tusome tena Kutoka 22:18, turudie kwa pamoja. 1 2 3 go. Hiyo sauti yako hiyo inanichanganya kidogo. Yule ambaye si mchawi asome. Najua mwingine ataukabidhi leo, tutauchoma. Yeye asiseme kwanza, naomba soma wewe ambaye si mchawi. 1 2 3 go. Kama Mungu alisema mwanamke mchawi asiishi, bila shaka na uchawi usiishi kwenye maisha yako. Kila uchawi uliowahi kufanyika kwenye maisha yako, kufa na ufe katika jina la Yesu. Kila irizi linalohema mahali kukuumiza, kukutesa, likauke katika jina la Yesu. Kila uchawi ukauke kwenye maisha yako, ukauke kwenye uchumi, ukauke kwenye afya, ukauke kwenye kilimo, in the name of Jesus. Isaya 47. Kumbe hakuna mchawi hapa eh? Isaya 47:12. Haleluya. Kitabu cha Isaya, nisome Isaya 47:12.
Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako.
Aha, na wingi wa Okay, naomba kabla hujaendelea.
uchawi wako.
Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi. So kuna level za uchawi. Wingi. Kuna level za nini? Kuna level za uchawi. Ndio maana kuna mtu ukimwombea anafunguka pale pale mazima na forever, kwa sababu ya level ya uchawi. Sasa kama kuna wingi wa uchawi, maana yake kuna uchache wa uchawi. So uchawi upo katika degrees. Uchawi upo katika level. Mimi sijui walitumia level gani kukuloga, lakini namjua mwanaume moja, namjua baba moja aliyeketishwa juu sana ya kila wingi wa uchawi, wa kila ranki ya kichawi, wa kila level ya kichawi, na leo atageuza vita langoni. So uchawi uko katika rank. Kama unavyomuona mwanajeshi ana V moja, mwingine mbili, mwingine anamsalimia mwingine kwa namna hii, mwingine anasujudu, anamvua mwingine viatu kwa sababu ya level yake. Yawezekana nafikiri kwa level waliokupeleka hakuna binadamu atakaye kufungua, hakuna mtumishi atakaye kufungua. Labda wanachosema ni kweli, hakuna binadamu atakaye kufungua, lakini nimembeba mwanaume mmoja asionekana kwa macho haya. Anasema haijalishi level, haijalishi rank ya kichawi, haijalishi cheo, haijalishi madhabahu iliyotumika, haijalishi taifa lililotumika, haijalishi mganga aliyetumika, leo atakutoa tena hapa mahali katika jina la Yesu. Na shida ya wachawi ni hii bwana. Wakishindwa kukuloga, wakiona silaha zao zimebackfire, wanasema na wewe ni mchawi.
Uliojitaabisha nao tangu ujana wako.
Kuna watu wamejitaabisha na uchawi toka ujana, ili kutesa tu ndoa za wengine, ili kutesa tu familia za wengine, ili kutesa tu ile mtoto wako asipate kazi, lakini leo itajulikana.
Labda utaweza kupata Utaweza kushinda.
Aha. Labda unaweza kufanya nini? Tukipuuza uchawi unaweza kushinda. Tukidharau. Kwenye Ezekiel kuna sehemu Biblia inasema hivi, usidharau kifungo kisije kikakaza. Nataka pointi hii ikamate vizuri. Unachokidharau kinaweza kikakutafuna. Wakristo tumekuwa reluctant, ni watu wa kupotezea. Wewe sikiliza tu hata watumishi wengi. Kuna haja ya kuomba, kuna haja ya kufunga. Mnafunga, mnajitesa. My friend, anasema unachokidharau kwenye Ezekiel, anasema kifungo unachokidharau kitakaza. Ni tofauti ya kifungo kilichofunga na kifungo kilichofunga kwa kukaza. Hata kwenye kufungua mapambano ni tofauti. So unachokidharau kinaweza kikakutafuna. Na ndio maana kwenye Efeso 6:10, Efeso 6:10 anasema simama uwe hodari. Maana yake usipokuwa hodari uchawi utakufanya kuwa kideri. Tuache ulokole wa uvivu vivu tu wa kijinga. Alafu wakati mkihubiriwa na nyinyi someni Biblia, msiishie tu kusikiliza hao manabii na mitume. Mwingine ana vidonda vya tumbo anashindwa kufunga, alafu anatengeneza mahubiri anayosema kuna haja ya kufunga, Yesu alifunga siku 40 kwa ajili yetu. So tunaishi tule tunywe tule tunywe. It's okay. Usipokuwa hodari, you choose either kuwa hodari au kuwa kideri. Mwingine anasema nabii, mimi ni nabii, nikishakutamkia wewe usiende kuomba, usiende kupambana, usiende kupambana, usiende kupambana. Endelea. Wafalme wa Pili 17:17 utanisomea. Wafalme wa Pili sura ile ya 17 na mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura ile ya 17 na mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura ile ya 17 na mstari wa 17. Nataka tusome kitu kingine ambacho kiko pale.
Wakapitisha watoto wao waume na wake motoni. Wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
Kama uchawi unamkasirisha Bwana, pia naona unapaswa kufanya ukasirike. Yaani kinachomkasirisha Bwana lazima kikufanye nao ukasirike. So kwa kuwa uchawi ni chukizo kwa Bwana, leo tutaungana na huyo Bwana anayeuchukia uchawi na tutauhamisha kwenye ulimwengu wako katika jina la Yesu. Tutauhamisha kwenye ulimwengu wako katika jina la Yesu. So uchawi ni chukizo kwa Bwana. Uchawi unamkasirisha Mungu. Kama uchawi unamkasirisha Mungu, alafu unaupalilia, alafu unautetea kwa mafundisho malegevu, alafu unautetea kwa maombi yako legevu, ni vizuri ukaungana na Mungu. Kinachomuudhi Mungu pia kwako kiwe kibaya. Kinachomkasirisha Bwana pia lazima na wewe kikufanya ukasirike, na kitu hicho kinaitwa uchawi. Kwa hasira takatifu leo tutaomba na tutakatilia mbali uchawi katika jina la Yesu. Ufunuo 18:23. Kitabu cha Ufunuo 18:23. Ufunuo 18:23. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 18 na mstari wa 23.
Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanya biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako.
Walidanganywa kwa
uchawi wako.
So uchawi udanganya, jana tulisema neno kudanganywa bila shaka inahusisha akili. Pointi yangu kuu hapo, hakuna kitu kinachopiga fahamu za watu kama uchawi. Hakuna kitu kinachoshambulia kichwa cha mtu kama uchawi. Kumbuka, kabla shetani hajafanya chochote kwako, huwa anakamata kwanza eneo la ufahamu. Kabla shetani hajaingia kwenye maisha yako, huwa anaingia kwanza kwenye kichwa chako. Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema kwenye Wakorintho 10:5, nafikiri ni Wakorintho wa kwanza 10:5, anasema teka nyara kila wazo. Kwa hiyo silaha kuu ni mawazo. So eneo la kwanza ambalo uchawi hushambulia ni eneo la kichwa. Ni eneo la kichwa. Anasema ulidanganya wengi kwenye hiyo Ufunuo 18:23, ulidanganya wengi kwa uchawi. Kwa Kwa hiyo ni kwa uchawi fahamu za watu hushambuliwa. Sasa nisikilize. Kwa nini kichwa kishambuliwe na uchawi? Hii ni kwa sababu utajiri ni mawazo, umaskini ni mawazo. Alikuwa ni Bill Gates alipokuwa kwenye nafasi ya kwanza ya utajiri, alisema tofauti yangu kati ya maskini wa mwisho duniani na mimi tajiri wa kwanza duniani, tofauti yetu sio kile ambacho kiko kwenye akaunti zetu, tofauti yetu ni kile ambacho kiko ndani ya kichwa. Kumbe utajiri ni mawazo, umasikini ni mawazo. Unanielewa vizuri? So adui wa kwanza wa mtu ni mawazo yake. Ndio maana uchawi cha kwanza unashambulia kichwa cha mtu ili usiweze kuwaza, kwa sababu hauwezi ukawa tofauti na mawazo yako. Kwa hiyo nikidhibiti mawazo yako, nimedhibiti maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Nikifunga ufahamu wako, nikifunga kichwa chako, nimefunga maisha yako. Kwa sababu hapo ulipo sasa hivi, muonekano wako hapo ulipo ni reflection ya kile ambacho kiko ndani ya kichwa. Nyumba uliojenga ni matokeo ya ufahamu ulio nao. Jinsi ulivyovaa ni matokeo ya ufahamu ulio nao. Kwa hiyo hauwezi ukaenda zaidi ya kichwa chako. So nikifanikiwa kufunga kichwa chako, bila shaka nimefunga maisha yako. Baba wa South Africa Nelson Mandela alisema haujafanya chochote kwa binadamu kama hujabadilisha kichwa chake. So kichwa kilichologwa ni uchumi uliologwa. Hii ni kwa sababu hauwezi ukafanya zaidi ya ufahamu wako na hauwezi ukapata zaidi ya ufahamu wako. Ndio maana adui alipogundua kwamba kichwa ni lango la utajiri na ni lango la umasikini, uchawi kazi yake ni kushughulikia kichwa, kwa sababu kichwa chako ni lango la umaskini au ni lango la utajiri. Na ndio maana kwenye Mithali 23:7, Mithali 23:7 anasema ajionavyo mtu nafsini, sio rohoni, sio rohoni, sio rohoni. Nafsi maana yake ni akili. Nafsi ni combination ya akili na utashi. Kwa tafsiri nyingine anasema ajionavyo mtu kwenye kichwa ndivyo alivyo. So hauwezi ukawa tofauti na kichwa chako. Wakolosai 3:2 utatusomea kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 2. So uchawi unapiga eneo la kichwa kwa sababu kichwa ndicho kinachoamua maisha yako yawe namna gani. Shetani hawezi akaingia kwenye maisha yako bila kwanza kuingia kwenye eneo la kichwa. Baadaye tutasoma ile andiko la Mwanzo 3:1-4. Shetani alipoenda pale Eden hakuingia direct kwenye ile bustani. Alianza kwanza kutikisa kichwa cha yule mwanamke, akamwambia ati mmeambiwa msile hii. Maana yake alikuwa anatafuta kupenetrate, alikuwa anatafuta kupenya kwanza kwenye mawazo. Hii ni kwa sababu shetani hawezi akaingia kwenye maisha yako bila kwanza kuingia kwenye kichwa, kwenye ufahamu. So eneo la kwanza ambalo ni very strategic, ni eneo la muhimu sana kwa uchawi na kwa wachawi, ni eneo la kichwa ama ufahamu. Tusikilize Wakolosai 3:2. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 2.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Naomba urudie tena.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Hivi watu tunafikiri kwa roho au kwa akili? Kwa hiyo bila shaka anazungumzia eneo la kichwa kwamba fikiri, waza ya juu na si ya wapi? Akimaanisha hivi, kilipo kichwa chako au ulipo ufahamu wako au yalipo mawazo yako ndipo na maisha yako yalipo. Kwa hiyo anasema fikirini ya juu ili na maisha yenu yawe ya juu. So kinachoshambulia kichwa kinashambulia maisha yako. So yalipo mawazo yako ndipo na kazi zako zilipo. So huko hapo ulipo kwa sababu ya pale ambapo ufahamu, akili, kichwa kimewekwa. Na uchawi kazi yake ni kulazimisha watu kufikiri tofauti, kuwaingizia mawazo. Watu wanaosikia wanajiua ni adui tu amewatupia wazo, wakali accommodate, wakaliweka vizuri, wakalitafakari, wakaondoka nalo, wakalifanyia kazi. Kwenye kitabu cha Hesabu tunafahamu hii story, watu walienda kuspy, kuichunguza nchi. Biblia inasema walipokaribia, walipoingia mle ndani, wakasema tumeenda lakini tulijiona nafsi zetu. Sio ufunuo. Wao wenyewe kwa mawazo yao, kwa akili zao walijiona kama nini? Kama mipanzi. Kumbuka Biblia haisemi walionwa.
So kumbe chenye nguvu ni jinsi unavyojiona wewe na si unavyoonwa na watu. So walishindwa kuingia. Please, kuna pointi kwa hapo ya ufunuo nataka uikamate. Walishindwa kuingia kwa sababu hata fahamu zao hazikuingia. Kwa hiyo huwezi ukafika mahali ambapo ufahamu wako haujafika, mawazo yako hayajafika. Unanielewa mtu wa Mungu? Yaani huwezi ukajikuta una gorofa kama hujawahi kwanza kuimiliki kwa mawazo. Nikitaka kusema hivi, tunamiliki kwanza kwa fikra. Yeyote ambaye ni mbunge au ni rais aliwahi kuwaza kwanza. So tunamiliki kwanza kwa kichwa, tunamiliki kwanza kwa ufahamu. So mahali ambapo kichwa chako hakijafika, mahali ambapo mawazo yako hayajafika, mahali ambapo fikra zako hazijafika, hata maisha yako, hata destiny yako wewe mwenyewe huwezi ukafika. So huwezi ukaingia mahali ambapo mawazo yako hayajaingia. Na kazi ya uchawi ni kupiga mawazo, ni kupiga ufahamu. Labda nikupe ile andiko la Isaya 1:5. Isaya 1:5, naomba uwe sharp. Kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza na mstari wa 5 anasema kichwa kizima kimekuwa kigonjwa. Hii ni kwa sababu kichwa kigonjwa ni uchumi ambao tayari una matatizo. So cha kwanza kabisa uchawi ushambulia ufahamu, ushambulia kichwa. Hujawahi kusikia mtu anakuambia mimi sijui fulani ikoje, akitaka fedha kwangu hata kama nina ada nitatoa kwake. Fulani akitaka fedha kwangu hata kama niko na deni la mtu nitampatia yeye kwanza. Hii ni kwa sababu ana manipulate kwa kutumia uchawi. So uchawi ni remote mbaya sana ambayo ina control mind za watu, ina control fahamu za watu. Ndio maana unasikia mtu amepata jaribu dogo sana, mtu anadaiwa 50,000, mtu anadaiwa 30,000 anajinyonga. Wakati kuna mtu anadaiwa milioni 800 anasifu na kuabudu katika furaha, lakini mtu anadaiwa 40,000 anajinyonga. Hii ni kwa sababu adui uchawi umeshakamata ufahamu wake. Mtu tu alikuwa kwenye mfungo akaacha chai kwenye chupa akabatini, mtoto akanywa, amefika nyumbani anachukua kisu, anamchoma mtoto kisu kwa sababu tu ametumia chai. Chai yenyewe ilikuwa ni chai ya rangi na haina sukari, lakini akamchoma mtoto. Hii inaonyesha dhahiri kwamba fahamu zetu zinalogwa. Unanielewa vizuri? Unajua kwenda makanisani unakuta hata viongozi kanisani wako juu ya madhabahu wanapiga usingizi saa 4, wanasinzia pale. Mashemasi, wazee wa kanisa wote wote wanasinzia kule. Na watoto wako pale wameshaambukizwa navyo vinasinzia hata darasani saa 2. Kwa nini? Uchawi unapiga fahamu. Na wakati huo unajitahidi kufundisha nondo, unategemea waandike, lakini wala wanashindwa kutofautisha tenzi za rohoni na ufunuo. Vyote wanachukulia ni sare sare maua. Uchawi. Uchawi. Nisomee tafadhali Isaya 1:5.
Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi?
Aha. Aha.
Kichwa chote ni kigonjwa, moyo ni kigonjwa, moyo wote umezimia.
Kichwa chote ni So mapigo ya kiuchumi ni matokeo ya kushambuliwa kwanza hapa. Hakuna mchawi anayedili kwanza na biashara. Hakuna mchawi anaweza kupenya kwanza kwenye familia bila kupenya kwanza kwenye ufahamu wa mtu. Hujawahi kuona mtu anatumika sana, baadaye anakuambia nimepata wazo sasa nisitumike tena. Nimepata wazo sasa nisiende tena kanisani. Cha kwanza, ili adui akuchinje, huwa anakamata kwanza ufahamu. So uchawi ukiingia kwenye ufahamu wako umeathiri system ya maisha yako. Kuna watu walikuwa na ndoto nyingi, uchawi ukaattack. Hakuna mtu asiye na ndoto. Please, naomba uelewe hivi. Kinachoua ndoto za watu ni uchawi. Kwenye lile boma uliopo na ndoto ulio nayo, hiyo ndoto imesababisha uchawi uinuke dhidi yako. Hakuna mtu asiye na ndoto. Nilikuwa nasikiliza kipindi cha watoto siku moja redioni. Mtoto mmoja akaulizwa, ukiwa mkubwa unataka kuwa nini? Nataka nikuonyeshe tu kwamba kila mtu ana ndoto. Yule mtoto akasema, nikiwa mkubwa nataka niwe Scania. Maana yake kwa sasa labda ni taxi, lakini bado ni ndoto. So hii inaonyesha dhahiri kwamba kila mtu ana nini? Kila mtu ana ndoto. Mwanzo 37. Mwanzo 37. Kila mtu ana ndoto. Mtoto anasema akiwa mkubwa anataka awe Scania, maybe by that time alikuwa ni taxi. Wewe una ndoto gani? Hiyo ni ndoto ya mtoto. Inawezekana unamcheka mtoto wakati wewe mwenyewe huna ndoto. Mwanzo 37:20. Mwanzo 37:20. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37, naomba nisome.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Aha. Naomba urudie tena.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo,
So twende tukamuue na kumtupa. Sababu ni nini? Aha.
Nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Aha. Kumbe ndoto ulizo nazo ni sababu ya vita ulivyo navyo. Na mtu ambaye hana ndoto hana sababu ya kuishi, kwa sababu tunaishi kutimiza ndoto. Kama una ndoto, sidhani kama kuna sababu ya kuishi. Na ndoto ulio nayo ndio inayohangaisha wachawi kwenye lile boma, ndio inayohangaisha wachawi pale unakofanya kazi, kwa sababu ndoto yenyewe tu inatosha kumtia adui wazimu. So anasema tumuue, tutasema tu kwa baba yake, hatutakosa sababu kwa mzazi, tutasema tu mnyama mkali amemtafuna, amemrarua. Lakini aliwakosea nini? Kwa sababu ya ndoto ulizo nazo. Kuna biashara ulikuwa nayo, adui akaiona, akasema huyu mwanamke, huyu mwanaume tukimwacha na hii biashara atakuwa tishio. So wakaanza kuelekeza uchawi. Sasa niko mbele yako leo nikiwa na lile jina, nikiwa na neema niliyopewa, kila ndoto iliyouawa, kila ndoto iliyozuilika itachipuka na mwaka huu itaonekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Funga notes book yako, funga daftari lako, funga Biblia. Mwingine hajabeba chochote, basi funga viatu vyako.